Ni muda sasa umepita, kila mmoja amekuwa akizungumzia mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii kila itopo leo, kila mmoja akiwa anataka kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na hiyo issue ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, juzi kati ilionekana video ambayo ilisambaa sana kunako mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa na gari yake ile ya Rolls Royce akiwa mtaani anaelekea maeneo fulani hivi, na baadhi ya watu ambao walikuwa barabarani waliweza kuichukua video ya gari ile na wakashuhudia kwamba Diamond ilikuwa na mrembo Zuchu katika gari ile, kitu ambacho kilifanya watu wengi waamini kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanatoka kimapenzi. Ni kitu ambacho sio kibaya, kwa sababu upendo siku zote hauwezi kuchagua. Upendo ni kitu ambacho ni automatically, au sio? Kama unampenda mtu basi kwa naye, na kama kweli naye akikuridhia basi ni sawa mkiwa wote. Kwa hivyo kitendo cha Zuchu kuwa na mzee mzima Diamond ni kitendo kizuri, sio kibaya, lakini watu wengi wamekichukulia tofauti katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu pia hawaamini kuhusiana na kitu hicho ambacho kimekuwa kitrend kunako mitandao ya kijamii. Dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi ndiye ambaye wa kwanza kuweza kuvujisha story hiyo, akisema kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano kimapenzi, lakini pia sio kwamba walianza mahusiano yao kwa sasa hivi, walianza muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa ndo imekuwa kidogo inaonekana kabisa kwamba wana mahusiano kweli ya kimapenzi. Diamond pamoja na Zuchu walishirikiana katika baadhi ya ngoma, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond alimpa upendeleo mkubwa sana Zuchu katika mziki wake, kitu ambacho kimemfanya Zuchu kuyapata mafanikio makubwa katika mziki kwa muda mfupi ambao ameingia katika gemu ya mziki wa Bongo Flava. Vitu vyote hivyo ambavyo mzee mzima Diamond amemfanyia Zuchu, kila mmoja ameanza kuvitafsiri tofauti, akisema kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi. Na pia ukiangalia katika video hizo ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, hiki kitu kinaaminisha watu kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Diamond mara nyingi sana amekuwa akimposti Zuchu na pia amekuwa akiposti kwamba ni mdogo wake, anampenda kama mdogo wake na sio kimahusiano ya kimapenzi. Lakini mpaka sasa stories zilivyo ni kwamba wao wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini vipi kuhusiana na familia hizi mbili, familia ya mzee mzima Diamond na familia ya Zuchu, wanazungumziaje swala hili ambalo limekuwa likitrend sana kunako mitandao ya kijamii? Mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, msanii wa taarabu wa zamani ambaye aliweza kufanya vizuri sana katika mziki wa taarabu kipindi hicho, wakiwa na wakina mzee Yusufu, nyimbo zao zilikuwa zinatamba sana kipindi hicho, lakini kwa sasa inaonekana kabisa kwamba amestaafu mziki na amehamia katika masuala ya uigizaji, na kwa sasa tunamshuhudia katika Jua Kali, tamthilia ambayo inaruka pale DSTV katika chaneli namba 160. Kwa hivyo ni mwigizaji mzuri sana. Leo bwana ameweza kufunguka makubwa sana kuhusiana na uhusiano wa Diamond pamoja na Zuchu. Kwa upande wake anachokifahamu ni kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanaheshimiana sana, lakini pia Zuchu anamuona Diamond kama kaka yake. Kutokana na story ambazo zimekuwa zikitrend sana kunako mitandao ya kijamii, mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa pia alishtuka sana baada ya kuona stories zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto wake kuweza kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, na pia ikaenda mbali zaidi kwamba wanafunga ndoa hivi karibuni. Kwa upande wake anasema kwamba alishtuka sana kusikia story hiyo kwa sababu Zuchu hakumwambia chochote, na kwa jinsi ambavyo Zuchu amelelewa vizuri na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, asingeweza kuwa na mahusiano na mwanaume na wakapanga mipango ya ndoa bila kumshirikisha mama yake. Kwa hivyo kwa upande wa hilo, mama yake na Zuchu anasema kwamba hana uhakika na wala haamini kwamba ni kweli Zuchu anaweza kuwa na mzee mzima Diamond, au sio? Na pia anasema kwamba Diamond pia naye anamchukulia Zuchu kama mdogo wake, kwa hivyo hawezi kufanya kitu kama hicho bila kuweza kushirikisha wazazi na vitu kama hizo. Anasema kwamba katika familia yake wamelelewa katika mazingira mazuri sana ya dini, kwa hivyo anaamini kabisa kwamba Zuchu akimpata mwanaume basi lazima amtambulishe kwanza, ndipo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni kitu ambacho mamake na Zuchu anaamini kwamba Zuchu hawezi kukifanya kitu kama hicho. Lakini pia alienda mbali zaidi akasema kwamba Zuchu kipindi akiwa yuko chuo alipata mpenzi ambaye anaitwa Kiba, ambaye walipendana sana hadi kufikia hatua ya kuweza kutambulishana kila mmoja nyumbani kwao. Kwa maana Zuchu alimtambulisha mpenzi wake nyumbani kwao na huyo mshikaji pia akampeleka Zuchu nyumbani kwao.
Na mipango ya ndoa waliipanga kabisa kwamba wanaoana na vitu kama hizo. Na pia anasema kwamba kipindi Zuchu anaingia pale WCB Wasafi, huyo mshikaji pamoja na mamake na Zuchu walichukua jukumu la kumpeleka Zuchu katika sehemu ya Wasafi ambapo inapatikana, na pia walipofika kule walimkabidhi kwa mzee mzima Diamond. Lakini baada ya hapo anasema kwamba Zuchu pamoja na mpenzi wake huyo hakuweza kuelewana tena, kitu ambacho kilifanya waachane na Zuchu pia naye kuamua kumove on, kuachana na mshikaji huyo. Kwa hivyo kwa maneno ambayo anayazungumza Khadija Kopa anamaanisha kwamba hajui chochote kuhusiana na mahusiano ya sasa ya Zuchu, kwa sababu anasema kwamba hajatambulishwa chochote kile. Anasema kwamba kama ana mahusiano na hajamwambia basi huenda ikawa na mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini kama angemwambia basi angefahamu, na kwa sasa hafahamu kwa sababu Zuchu hajamwambia chochote kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mzee mzima Diamond. Bwana, hiyo ndo story ambayo kiukweli inazidi kutrend sana kunako mitandao ya kijamii baada tu ya dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi kuweza kulizungumzia swala hilo. Lilienda viral sana na kila mmoja kulizungumzia, na sisi kama Zedee Media tukatafuta upande wa pili ambapo ni kwa mamake na Zuchu, akaweza kuzungumza na kusema kwamba kwa upande wake hafahamu chochote kile kuhusiana na Zuchu. Anasema kwamba mwanaume wa kwanza kabisa Zuchu alimtambulisha kwake, lakini baadaye walikuja kuachana, na toka hapo Zuchu hajamtambulisha tena mwanaume mwingine katika familia yake, au sio? Ni kitu ambacho mama yake na Zuchu amekizungumza akisema kwamba yeye haamini kwamba Zuchu ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Bwana, story bado inazidi kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu baadhi ya video mbalimbali ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii zina ukakasi. Kila mmoja anashindwa kuamini kwa sababu video zinaonyesha kabisa kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond ile siku ya Christmas waliweza kutoka out wakiwa wawili katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu walionekana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanawaona basi walikuwa wanawachukua video na vitu kama hizo. Kwa hivyo kuna video baadhi ambazo zimeonekana kama udhibitisho, lakini hatuwezi kuamini kwamba ni kweli na mahusiano, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe mpaka sasa hivi hajazungumza wala mzee mzima Diamond, licha ya kwamba kumekuwa na video mbalimbali ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na huenda ni mtu na bosi wake bwana waliamua kutoka kidogo kuzungumza, sio kitu kibaya, au sio? Bwana, katika hilo mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili subscribe na kisha turn on notification.